Mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuepusha madhara makubwa sana ambayo angeweza kutokea ikiwa ni pamoja na kupoteza uhai, lakini tunashukuru Mungu alikufikia kiwango hicho. Bali kwa masikitiko makubwa ni kwamba nyumba, vitu vyote vilivyokuwa ndani vimeteketea.
Hapa nimefika kwa sababu alikuwa nimekuja kwa ndugu yangu. Sasa nilivyokuja hapa nikakuta moto, nyumba yaungua moto. Majira ya saa 6 mchana. Nyumba ya jirani tu ambayo namjua. Mjui kwa jina lakini naijua tu hii nyumba.
Okay, ulikuta ushirikiano ukoje maeneo haya?
Ushirikiano, tumeingia ndani tumetoa vitu na moto umeshika nyumba ya pili kule. Nyumba ya pili, acha ile ungua. Yaani kwamba kuna nyumba nyingine ndio imeshika moto ya pili.
Kwa majina mimi naitwa Mariam Bandawe, ni balozi wa mtaa huu na pia vile vile ni jirani mzuri wa Said Toli ambaye ameunguliwa na nyumba yake.
Taarifa zimekuwaje awali?
Taarifa zimekuja ghafla kwa sababu ni mchana, ilikuwa ni lunch time, kila mtu amejipanga kula, lakini kila mtu alipoona moshi akaanza kutoka nje. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichofanyika, vijana waliokuja mbio wameweza kuingia ndani kwenda kutoa vitu, lakini nikiwa kama balozi mimi nimesimamia kila kitu, kila kitu kiko sawa, sidhani kama kuna kitu kilichopungua zaidi ya hapo.